Ni katika mazungumzo ya waandishi wa habari na Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma, kwa kuwasikiliza wananchi wenye migogoro mbalimbali. Hapa Mheshimiwa Waziri ametaka watu wenye uwezo kuacha tabia ya kuwadhulumu wanyonge maeneo yao ili kuepuka migogoro ya ardhi. Pia amesema yoyote atakayebainika kula rushwa basi sheria itachukua mkondo wake.
Nipende kutoa wito kwa wananchi wenzangu huko nje, wale ambao wanajihisi wana uwezo mkubwa, wasitumie fursa ya kuwadhulumu wanyonge, kwa sababu wanapomdhulumu mnyonge wanamkosesha haki yake yeye pamoja na wale ambao wako chini yake, kwa maana familia yake ikiwemo watoto na wazazi wake. Kwa kama mtu anajihisi una uwezo mkubwa, ni vyema na ni busara tumia pesa zako maeneo yako ambayo wananchi wanauza, kanunue eneo jingine ili yule mnyonge aweze kupata haki yake. Lakini kutumia pesa yako kumdhulumu mnyonge, kwanza ni kosa kubwa kwa Mungu, lakini vile vile katika sheria ni kosa. Lakini kwa yote ambaye tutambaini kwenye wizara yetu katika hizi mamlaka zetu kwamba yeye ndo anakuwa chachu ya kuchukua rushwa na kudhulumu wanyonge, basi tunasema kwamba mtu huyo sheria itamwandama na tutamchukulia hatua kwa mujibu wa sheria zetu.
Naye mwanasheria kutoka Wizara ya Ardhi, Ali Hamadi Maalim, amesema wananchi wengi wanakosa haki zao kwa kukosa vielelezo muhimu vinavyothibitisha mali zao kwa mahakama.
Kufuatilia kwetu migogoro ya ardhi, mara nyingi wananchi wanakosa vielelezo wanapokwenda mahakamani, wanashindwa kutoa vile vielelezo vyao vya umiliki. Sasa na mahakama inabidi inatoa hukumu kwa kuzingatia maelezo yaliyopelekwa pamoja na ushahidi uliotolewa. Kwa hiyo ni vizuri kwa wananchi wetu wale ambao wana maeneo yao wakawa na umiliki uliokuwa rasmi. Wale ambao wana maeneo basi waombe maeneo hayo kupimiwa ili yawe kuna vielelezo rasmi. Na sasa hivi uko utaratibu ambao unaitwa utambuzi wa ardhi ambao bado unaendelea maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba kwa ajili ya kuwatambua maeneo hayo, na baada ya kutambuliwa basi watapewa hati rasmi.
Kila ifikapo Jumanne, Waziri wa Ardhi, Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amesema atakuwa akisikiliza wananchi wenye migogoro ya ardhi. Hii ni kufuata agizo alilotoa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi la kila waziri kuweka siku maalumu ya kusikiliza wananchi. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe YouTube channel yetu Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.